Hii ni posti ya Zuchu ambayo imezua mjadala kweli kweli huko mtandaoni ama kushangaza watu, na ni posti mpya kabisa, wala si kwamba ni ya mwaka jana ama ni ya lini, ni mpya kabisa ya siku hizi hizi za karibuni, kwa sababu Zuchu sasa hivi ameweka manywele fulani vya amazing, na mara ya kwanza kumuona ilikuwa ni kwenye birthday party ya Esma. Sasa siku ya jana kuna video ambayo alishare kupitia kwenye Snapchat yake, licha ya kwamba yeye alizungumzia nywele, lakini waja wakaanza kumdisi kuhusiana na muonekano wake, mwili wake na vitu vingine kama hivyo, huku kuna jambo la tofauti ambalo limeonekana na hilo ndio ambalo limezua mjadala kweli kweli. Na mwenyewe umekuwa ukifahamu mara nyingi sana wabongo wanamdisi Zuchu kwa muonekano, na hata yeye pia Zuchu uzuri anajifahamu kabisa, anajua kabisa kwamba mimi jamani, najua kitu ambacho mimi nawatesa nacho, yani najua kabisa kitu ambacho ninyi hamnielewi nacho ama hamnipendi kwa sababu sina. Na hata siku ile akaongea kwa huruma kweli kweli, kwa masikitiko kwenda kwa dear future husband wake, akamwambia future husband, mimi najua kabisa unapenda mimi muonekano wangu nibadilike nifanye nini, lakini kwa upande wa trako mume wangu utanisamehe. Kwa atabadilika vyote, atafanya chochote kile ambacho mume wake anataka, lakini hapo kwenye upande wa shepu ndio kitu ambacho yeye kwake ni kigumu kweli kweli. Ukizingatia Zuchu hata kama akienda kufanya surgery location lazima tu atajulikana, kwa sababu yani hata kama likiongezeka tu kidogo watu watajua hii ni surgery, kwa sababu Zuchu hakuwahi kuwa na shepu kiasi hiko. Anajua kabisa kwamba hiyo ni shida anayo, lakini na wabongo nao vile vile wamekuwa wakimwata, wamekuwa wakimwandama kuhusiana na hilo. Sasa kwenye hii posti pia mambo yakawa mengi kweli kweli, yani kila mmoja akawa anazungumza lake, huku wengine kutokana na vazi ambalo amelivaa hilo na kujazia jazia humo ndani, wengine wakamwambia eti amefunga mafundo ya hirizi, wengine wanamwambia eti ako pregnant, wengine bado wanamcheka kwa sababu ni kimbaumbao kiasi kwamba hata upepo ukipita hapo wa ghafla basi Zuchu tunaweza tukamkosa ama akaanguka huko na vitu vingine kama hivyo. Ni posti ambayo imeonyesha, ni video of course, ni video clip ambayo ameishia kupitia kwenye Snapchat yake. Ni nyingi nyingi tu ambazo ameziweka hapo, lakini inaonyesha ni kama anatoka hivi nyumbani kwake anatembea tembea, unajua yale mapozi yale kupigwa picha ama kuchukua video. Sasa ni shida imekuja kwenye nguo ambayo amevaa. Unafahamu ukishajua tu una mwili fulani ama muonekano wako uko fulani, basi inabidi ujue kabisa nguo ambazo unatakiwa kuzivaa. Mara nyingi watu wembamba wanapenda kuvaa manguo makubwa makubwa, sio yale ambayo yanawataiti sana kuwachonga jinsi walivyo. Yaani mtu ambaye ana mwili kivile basi ndo akivaa ile kidogo basi ehe, lakini japokuwa pia ina shida, lakini kwa watu wembamba wengi wao wanaojijua kwamba mimi kwa kweli hapana, kuna baadhi ya sehemu siko sawa, wanakuwa yani hawavai zile nguo ambazo zinawabana. Sasa Zuchu mara nyingi alikuwa anavaga mabwanga mabwanga. Ndio maana kuna kipindi kile akawa anasema yani mimi nitaanzisha brand yangu kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimewafundisha watu kuvaa manguo makubwa, sijui nimewafundisha watu kuvaa viatu vya midoli, kuwa na midoli vile vile, yaani kumiliki ile midoli na nini. Japokuwa watu walimnanga kule kwamba mbona hivyo vitu ulivyofanya hata Faima ameshawahi kuvifanya, hata Nana ameshawahi kuvifanya. Lakini sasa siku hizi amekuwa ni mtu anavaa vinguo vya kubana vinamchonga. Sasa hata hii posti pia ameonekana akiwa amevaa hiyo nguo ambayo inambana kweli kweli. Yaani imemchonga jinsi alivyo. Ni ndefu sasa hapo kwenye kitumbo. Tunajua kabisa kwamba Zuchu hana kitambi. Alafu leo hii ukaja ukamwona na kitumbo. Alafu ndani kama ametunatuna, shanga si shanga, hirizi si hirizi, basi mambo ni mengi kweli kweli. Kuna wengine wamehisi pengine Zuchu ako pregnant, yani iko hivyo, na kuna wengine wameamini hilo wakaunganisha sasa hapo matukio, kwa sababu siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alimpelekea Zuchu zawadi za kumwambia get well soon. Siku zote mimba changa huwa inazinguaga jamani, mimba changa mwezi mmoja mbili tatu hivi, yani inakuwaga inazingua. Kwa hiyo hata wengine pia wakahisi akitokuwa kibebi hiki sio kichanga kweli. Sasa leo hii Zuchu anaonekana kweli katumbo kanaanza kukua kua, watu wakaanza kusema ile get well soon ya Diamond Platnumz ile ni kwamba alikuwa anamwambia tu akae sawa sababu yupo katika hali hiyo sawa, lakini unafahamu tukiwa na pregnant watamani hata boyfriend wako awe mara nyingi awe karibu karibu. Kwa hiyo akampelekea vile akimwambia apone haraka, na ni kweli tukamuona kwamba usiku wake ule akaenda kwenye birthday party ya Esma Platnumz nini bana, licha ya kwamba alikuwa anaumwa, kwa wengi wakafikiria kwamba pengine mimba changa ndio inamsumbua. Na watu baada ya kuona hii posti tena nyingine ambayo inamuonyesha hapo kitumbo, inamuonyesha na hiyo nini nini nini, yani kama ametunatuna hivi hapo tumboni, watu wakaanza kuzua mjadala kwamba Zuchu ameamua sasa kutuonyesha kwamba ana mimba. Na kile ambacho kilikuwa kinahisiwa Watu wengi wakampenda Zuchu kusema kwamba yeye anavumilia, hataki mchezo mchezo, kama kweli unanipenda nioe, ndivyo ndo nitakuzalia, kwa sababu kama shida watoto Diamond sidhani kama anayo, kwa sababu unajua ana watoto wangapi sasa hivi? Ana watoto wale moja, mbili, tatu, japokuwa mwingine ameshamkataa, lakini ni kama wanne hivi tulikuwa tukiwafahamu. Kwa hiyo ni kama Zuchu alikuwa na misimamo yake, na ndio maana ameweza kukaa mwaka mzima bila Zuchu kuwa na mimba. Leo hii kweli Zuchu akubali kubeba mimba, hivi inaweza ikaja? Anyway, ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comment mara baada ya watu kumuona Zuchu yuko na muonekano huu ambao umezua maswali. Maeneo ya tumboni ametuna, kwa ndani pia kuna wengine wamesema kwamba amejazia jazia, kuna vitu ambavyo amevivaa kwenye ile nguo, yani kuna wengine wanasema amevaa shanga, wengine hirizi, yani mambo kibao. Huyu hapa akasema Zuchu kawifi ka familia, tunakupenda hata kama hakana hivyo. Lakini mwingine akawa anasema mbona kama ana fundo la hirizi tanzi mbili kiunoni, yani jinsi alivyomuona hapo maeneo ya kiunoni, yani kumetuna tuna, ni kama kumevaliwa kitu fulani hivi kilichotuna maeneo ya kiunoni. Sasa yani watu wanajiuliza sasa, mbona kama ana fundo za hirizi tanzi mbili, tanzi mbili, mimi sielewi maana yake nini, lakini watu wanaanza kujiuliza hivyo, ina maana ushirikina umeingia huko. Mwingine akaja akacomment akasema nimepata shida kujua mbele wapi na nyuma ni wapi, yani nilijua ni mfuko. Jamani, Zuchu anakuambia hata hivyo yeye hakupendewa trako bali amependewa kifua. Lakini sasa ukitazama hata kifua kwenyewe unaona ni flat, ndio maana huyu anashindwa kutofautisha kujua mbele ni wapi nyuma ni wapi. Mwingine akaja akacomment akasema kavaa nini humo ndani, kwa sababu amejazia jazia, ni ametuna maeneo ya tumboni nini, unaona. Maana kuna wengine wakawa wanasema kwamba hii ni mimba, Zuchu anajaribu kutuonyeshea hapa tele mimba ndogo ndogo ambayo ndio inakuja kuja ile. Na siku zote mimba ifichiki, ni kama tu pembe la ng'ombe, yani haliwezi kufichika. Mwingine akacomment akasema kwamba kama mstimu uliokosa nyaya. Jamani, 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 huu utani wa ngumi. Haya, mwingine akasema acha nijichekee. Mwingine akacomment akasema apunguze shanga mpaka zimechomoka kwa dresi, yani kwamba anafikiria humo ndani Zuchu amevaa shanga ndio maana zimeweza kutunatuna na kuchomoka kwenye dresi. Huyu anasema kuna nguo ukivaa lazima shanga uvue, bila hivyo utaonekana kituko. Kwa hiyo hiyo pia imeonekana kama amevaa shanga hapo. Pia huyu anamwambia kwamba kuna baadhi ya nguo kweli kabisa ukizivaa basi shanga inabidi uvue, la sivyo zinaanza kujichora. Kwa Zuchu jamani, kiunaona na shanga kumbe. Haya, wanasema hilo fundo sasa. Mwingine akaandika hapa akasema ni kabaya. Yani ni kabaya kama anatupia mlo anavyong'aa mafuta kama kitumbua. Jamani. Mwingine akasema kwamba kaongelea hia, sisi tunaongelea alivyo na vazi. Kwenye hiyo posti yake kwenye caption aliongelea kweli hair ama manywele ambayo ameweka kichwani. Sasa waje hata kwenye nywele hawajagusia, wameanza kwenye muonekano, mara kwenye tumbo, mara kwenye kiuno, sijui shanga, sijui rizi, mara ametunatuna nini, yani mambo kibao. Huyu anasema ila kidada ni mwembamba kama mke wake Rukamba. Mwingine akasema huyu ndo, haya ndo mambo nayapendaga jamani. Mwingine akacomment akasema nimezumu ndani kavaa tight ya 3,000 jamani jamani. Huyu anasema kweli bwana kapenda kifua. Huyu anasema kwani Zuchu sio mtu jamani. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba kwani hana pesa, mbona anavaa vitu loko sana. Kwa ndio hivyo kila mmoja amecomment kwa upande wake, ila hapo kuna kitambi ambacho kinaonekana, wengine wamehisi kama tayari Diamond Platnumz kashasababisha. Lakini hivi kweli Zuchu anaweza akalikubali hilo wakati watu wengi sana walikuwa wanamsifia hivyo, kwa maana kwamba Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond, lakini ni mwanamke wa kwanza ambaye ameweza kudumu kwa muda mrefu kweli kweli bila ya kushika mimba. Kwa wengi walikuwa wanafikiria pengine mpaka ndoa. Zuchu kwa nini amejirahisisha kiasi hiki? Unafikiri kweli ni mimba? Na je hivyo ilivyo tunatuna, je unafikiri kweli kuna rezi humo ndani ama ni shanga ama ndo vile tena tumbo la pregnant ndo linaonekana? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.